Ambayo kila mwanachama, mshabiki na mpenzi wa Young Africans atakuwa anafurahishwa nayo. Tuna michezo hapa ya ligi, tuna mechi za Azam Sports Federation, tuna mechi za CAF Champions League. Kwa ratiba yetu yote ya mwezi 12 ni ratiba ambayo benchi ya ufundi imeketi nayo chini na iliandaa mikakati madhubuti tukapata matokeo mazuri. Na tunaanza na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar tarehe 16 Azam Complex siku ya Jumamosi, inshallah tutakuwa tuna shughuli kubwa pale. Itakuwa ni mchezo fulani hivi ambao Mtibwa ukiwatazama kwa ambao tunafuatilia mpira, Mtibwa performance yao ni nzuri, wanachokosa ni matokeo tu. Kwa timu ya namna hii ukiwa unakwenda kwa kuzembea zembea, huenda wakaanza kupata matokeo dhidi yako. Lazima tujiandae vizuri, tuhakikishe tunakwenda kwa nguvu kubwa tuweze kupata alama tatu kwenye mchezo huo.
Na hali ya majeruhi ikoje kwenye squad yenu, maana mmetoka katika mechi ya kimataifa?
So far tulikuwa tumemkosa mechi ya kimataifa ni beki wetu wa kushoto Luis Lomalisa ambaye kwa taarifa ya madaktari ameshaanza mazoezi mepesi kuhakikisha anarejea kujiunga na kikosi chetu kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Kwa hiyo hatuna injury nyingine kwenye kikosi chetu ambayo tunasema hii ni injury kubwa ambayo inaweza kukosekana kwenye mchezo wa siku ya tarehe 16 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Neno lipi ambalo unawaambia wananchi, mashabiki wa Young Africans ambao sasa wanatafakari kuangalia ni namna gani mnarudi katika usukani wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini vile vile mnajinasua kutoka mkiani mwa msimamo wa kundi lenu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kama tulivyoufungua msimu huu kwa kishindo, neno langu na ombi langu kwa mashabiki wa Young Africans, tukaufunge pia huu mwaka kwa kishindo. Huu mwaka 2023 umekuwa mwaka wa mafanikio makubwa sana kwa klabu yetu, na tunatamani tuumalize mwaka huu ukiwa na kilele cha furaha. Kwa hiyo umoja wetu, mshikamano, upendo kati ya mashabiki, viongozi na wachezaji ndio ukawe silaha yetu kwenda kwenye michezo hii inayofuatia kwa mwezi wa 12. Tuhakikishe tunakuja kwa wingi uwanjani, tunawasapoti kwa nguvu kubwa viongozi wetu na wachezaji wetu ili waweze kutupambania tuweze kupata matokeo mazuri. Kila mwana Yanga anatamani hizi sikukuu mbili za Christmas na mwaka mpya akiwa chini ya jogoo lake, basi ale jogoo lake vizuri, akiwa na uhakika kwamba timu yake imepata matokeo mazuri. Kwa hiyo nguvu na upendo, umoja na ushirikiano ndio